Tunasafiri hii leo Jumatano kuelekea nchini Misri, katika mji wa Ismailia, kwa ajili ya kuanza kambi yetu almaarufu pre-season kwa msimu unaokuja 25-26. Kutoka hapa uwanja wa ndege wa Julius Nyerere, Terminal 3, kuipeleka Simba yetu Misri kwenda kuanza mipango ya msimu ujao.
Kwa namna ambavyo timu imeondoka, wachezaji wako vizuri, wana morali ya kuelekea kwenye hicho ambacho umetoka kukizungumza.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, safari yetu imeanza salama, lakini tumesafiri na baadhi ya wachezaji ambao tayari taratibu zao za kiusafiri zimekamilika na wachezaji wengine wanatarajiwa kuondoka Alhamis na Ijumaa. Kwa hiyo tutakuwa na makundi mawili ya safari ya kuelekea Misri. Wale wachezaji wapya ambao tumewasajili na wenyewe wanakamilisha taratibu za masuala ya visa ili ndani ya wiki hii waweze kusafiri. Lakini wengine wote waliosalia ama kundi kubwa la wachezaji wengi zaidi, mipango yao imekaa thabiti na wako safarini hivi sasa kuelekea Misri. Tunasafiri na benchi zima la ufundi likiongozwa na Mwalimu Fadlu. Hii maana yake ni kusema ya kwamba baada ya kufika tu Misri hii leo tunaanza mazoezi kuelekea katika mpango wetu wa pre-season. Hakuna muda wa kusubiri, moja kwa moja tukifika Ismailia tunaanza maandalizi na mipango yote imekwenda thabiti.
Tutarajie nini huko? Pengine kama una ratiba, pre-season itakuwa wiki mbili, wiki moja, mwezi, siku ngapi? Na kama una ratiba yoyote kuhusiana na pre-season hiyo, ni nafasi yake sasa.
Tutakuwa na takriban wiki 4 na hili ni jambo la kujipongeza. Tumepata muda mwingi wa kufanya maandalizi. Tumefanya wiki moja hapa Dar es Salaam kutoka tarehe 25 mpaka tarehe 30. Tunakwenda kuanza pre-season yetu pale Misri kuanzia hii leo tarehe 30 mpaka mwisho wa mwezi wa 8. Maana yake tumepata wiki 5. Kitaalam pre-season ni wiki 6, sisi tumepata wiki 5. Na tutakaporejea kabla ya ligi kuanza na Simba Day kuna wiki tena nyingine moja hapo. Kwa hiyo kwenye package yetu ya maandalizi ya msimu tumepata wiki 6 zilizonyooka kweli kweli. Ndani ya wiki 6 ni rahisi Mwalimu Fadlu kutengeneza mipango yake thabiti ya kuelekea msimu unaokuja. Na kumbuka Mwalimu Fadlu anaendelea alipoishia 25, 24, 25 kwa maana ya msimu uliopita. Haanzi upya. Kwenye technical staff yetu hakuna hata mtu mmoja mgeni. Watu wote ni wale wale, watu wote ni wa zamani. Maana yake ni kwamba Mwalimu Fadlu anakwenda kuishia pale alikoishia msimu uliopita, anaendelea kuendelea msimu huu. Maana yake ni kwamba hatuendi kuanza upya. Of course tuna baadhi ya wachezaji wapya, lakini mwalimu na wasaidizi wake wote ni wale wale. Kwa hiyo tunakwenda mbele sasa.
Sawa Samaji, tuondoke hapo. Kiswahili Swahili unaweza ukasema hii leo, lakini kizungu kulingana na majira unaweza ukasema siku iliyopita. Mashine ya kwanza imetambulishwa ndani ya Simba Sports Club. Ni mchezaji wa namna gani? Nini ambacho kinahusiana na yeye na kwa nini tumeamua kuanza kumtambulisha na huyo? Watu walikuwa wanajiuliza mwingine huyu, mwingine huyu. Safari hii tumeona mchezaji kutoka South Africa na vitu vingine vyote ambavyo vinahusiana na mchezaji wetu huyu mpya.
Tunayo furaha kubwa sana kuwatangazia wanasimba kwamba tumekamilisha usajili na utambulisho wa mchezaji Rushine.
Hapo ndo ulikuwa unapataka hapo kaka. Hujanisikia mimi nikilitaja jina kaka hapo eh.
Talifanyia mazoezi.
Unalifanyia mazoezi.
Rushine the Rock.
The Rock. Taje kama mwenyewe anavyolitaja vile.
Siwezi. Siwezi kaka. Lakini nitalifanyia mazoezi. Na jina lake maarufu AKA yake ni The Rock.
Ya mwamba au ipi kaka?
Ya mwamba The Rock.
Ya mwamba.
Hiyo tayari imeshapita. Nimeona wachezaji wenzake wa zamani wa Mamelodi wamemtakia kila la kheri, alafu wakamuita The Rock. Nimeona Mokwena anamwambia good luck The Rock. Kwa hiyo jina lake ni The Rock.
Kwena sio mchezo wa South Africa pale kaka.
Na mwingine nani?
Goalkeeper.
Goalkeeper Roland yule.
Si Roland Williams, naye akamwambia kila la heri The Rock.
Williams.
Kwa hiyo ni mwamba, ni jiwe, ni tufani,
Twende, mimi nitakuja na mimi nitakuja na vya twende kaka.
anaitwa The Rock.
The Rock.
Tutumie The Rock. Tunao furaha kubwa kumtambulisha The Rock kuwa mchezaji wa Simba Sports Club, tukimtoa Mamelodi Sundowns ambaye amesajili mkataba wa mwaka mmoja wenye kipengele cha kuongezeka automatic. Yani tafsiri yake ni kwamba tukiridhika na ubora wake ambao hatuna mashaka naye, tunaendelea kwa msimu unaofuata. The Rock unakuwa ni usajili wetu wa kwanza msimu huu na ni usajili jiwe kweli kweli. Tulihitaji mlinzi wa aina yake kwa sababu ya uzoefu aliyokuwa nao. The Rock ameshakichafua sana akiwa na Bafana Bafana, timu ya taifa ya Afrika Kusini, kwa tayari ana hiyo exposure kubwa. The Rock ameshakichafua sana Mamelodi Sundowns akiwa na mashindano mbalimbali, ma Champions League huko anaishi muda mrefu mno, kwa tayari ana hiyo exposure, ana experience. The Rock msimu uliopita alipelekwa kwa mkopo kwenye klabu ya Israel, kwa tayari huyu mtu ni machuadi vya kutosha, na huku alikwenda amefanya balaa kubwa kweli kweli. Tumemchukua huyu defender ambaye tunaamini atakuwa msaada mkubwa sana kwenye upande wa timu yetu kwenye eneo la ulinzi. Kwenye eneo la ulinzi tulihitaji mtu kama yeye, na ndio maana hata ukiangalia umri wake inaakisi kile ambacho tunakihitaji kutoka kwake, uzoefu na uongozi kwenye kusimamia vijana wadogo. Kumbuka pale nyuma tumebakiwa na Abdulrazak Hamza, ni mchezaji mzuri, very professional, lakini anahitaji kiongozi zaidi. Tumebakiwa na Shema, na Inspector Karaboue Chamou ambaye ni mchezaji mzuri, anakwenda msimu wake wa pili, lakini anahitajika mtu mwingine wa kuja kuwasimamia pale. Ndio maana tukachukua The Rock, anakuja kusimama pale. Najua unataka kuniuliza kuhusiana na Shema Alone, lakini tulihitaji mtu mwingine pale kuja kusimamia eneo la ulinzi.
Tutakuja.
Lakini The Rock anazima kushoto, The Rock anazima dimba la chini hapa. The Rock ni complete package, ni kile kifurushi ambacho ukilipia unapata internet, SMS na muda wa maongezi. Huyo ndio The Rock. Ametua pale Simba Sports kwa ajili ya kuja kutufanyia kazi, na haikuwa rahisi kumpata mchezaji wa aina yake, mchezaji ambaye amecheza Mamelodi, na wewe unajua Mamelodi ni timu kubwa Afrika, ni matajiri Afrika. Kwa hiyo kumtoa mchezaji kule ambaye tayari ameshazoea maisha yale kumleta Simba Sports Club ni kutokana pia na ukubwa wetu tuliokuwa nao. Lakini kama haitoshi kumtoa mchezaji Israeli ukamleta Dar es Salaam, manake ni kwamba ameridhika na project yetu. Na hapa tunampongeza na kumshukuru Mwalimu Fadlu Davids ambaye amekuwa kiunganishi kikubwa kwenye kupambania wachezaji hawa wakubwa kuja kwenye timu yetu. Ni usajili bora sana, ni usajili mkubwa mno, na ndio maana tukachagua kuanza nao kwa sababu tunaamini unakwenda kuimarisha safu yetu ya ulinzi. Msimu uliopita, miongoni mwa eneo ambayo yametukosti sana ni kwenye eneo la ulinzi. Kulikuwa kuna makosa binafsi sana ambayo yalikuwa yanapelekea aidha kushambuliwa hatari ama wakati mwingine kuzalishwa bao. Kwa hiyo msimu huu tukaamua kutafuta defender ambaye atakuja kumaliza hilo tatizo, lakini mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza nafasi tatu uwanjani, yani mambo yakiwa mazuri anakwenda pembeni kuzima, mambo yakiwa sawa anabaki katikati, mambo yakiwa matamu anasogea juu, namba 6 The Rock tumempata.
Hadi sasa hivi bahari ya Hindi au bahari haijasogea Morogoro. Hadi sasa hivi watu hawajamuona Caicedo, hawajamuona Palmer. Hadi sasa hivi pengine ndio ile post iliyoweka kwamba DJ tuwekee ngoma mbele kuna neno la Sundowns kama sikosei la Mamelodi, tuishi kwenye hayo au huyu ana pakeji yake nyingine tofauti na hayo?
Huyu ndiyo mpeleka bahari Morogoro.
Morogoro.
Watu Morogoro jana wamevua kibua,
Morogoro jamii nyumbani ujue kaka umeanza sasa.
kwambia wamevua kibua jana.
Bwana, watu wa Morogoro jamani, mtatuambia ni kweli
Bahari imefika Morogoro jana, watu wamevua vibua, watu wamekula changu kwa mara ya kwanza.
Ehe.
Watu wa Morogoro wanavua wenyewe, sio kuagiza kutoka Dar es Salaam.
Yaani ukiachana na Mwidu, Nguruka,
Watu wamekula chewa jana baada ya bahari kufika Morogoro, kwa sababu baada ya The Rock kutua Msimbazi, bahari ikashtuka kidogo, ikasogea mpaka Morogoro, watu maisha yamekwenda.
Ehe. Mwamba. Ehe.
Sasa hatujamaliza kazi.
Ehe. Hatujamaliza kazi.
Leo tena tunashusha mashine nyingine. Huyu ndo yule Caicedo, ndo huyu hapa sasa, ndo anatambulishwa leo ndani ya Simba Sports.
Caicedo yule tulomuona Chelsea yule.
Sasa huyu mchezaji wa leo ukiachilia mbali kwamba ana udugu wa moja kwa moja na N'Golo Kante, ba mkubwa na mdogo,
Mimi bwana, mimi ndo sitaki. Ushaanza sasa. Ana undugu na nani?
na N'Golo Kante, utaona majina yao kule yenye kufanana ndugu.
Yaani yule N'Golo Kante Mfaransa.
N'Golo Kante si Mswahili tu kaka,
Swahili mwenzetu kumbe yule.
Stoloway ile.
Alizamia.
Kwa hiyo ukiachilia mbali udugu wake, ukiachilia mbali ubora wake wa Caicedo, lakini huyo mchezaji baada ya kutua tu kisiwa cha Pemba na Unguja vitaungana.
Mimi sitaki bwana jamani. Bwana wewe fanya interview mwenyewe. Ni unasemaje?
Kisiwa cha Pemba na Unguja vitaungana pa.
Yaani Pemba na Unguja kinakuwa kitu kimoja.
Na Unguja vitaungana pa. Kinakuwa kitu kimoja, kina formulate kisiwa cha Tumbatu.
Tumbatu. Mimi sitaki. Kaka inawezekanaje hiyo?
Tumedhamiria makubwa sana msimu huu, ndio maana unaona tunafanya usajili mkubwa. Kwa hiyo tumeshamaliza utambulisho wa mchezaji wa kwanza, na leo tunakwenda kutambulisha mchezaji mwingine huyu ambaye baada ya kutua tu kisiwa cha Pemba na Unguja vitaungana.
Ndio. Ndio kinazaliwa Tumbatu.
Tunazaa kisiwa cha Tumbatu.
Kwa watu wa Pemba na Unguja wajiandae.
Watakuwa wanaishi pamoja sasa.